Naam, jambo na karibu tena katika YouTube channel ya Presenter Ricardo Rays, na iwapo ndo mara yako ya kwanza kuweza kujumuika nasi, hakikisha kwamba una subscribe ili utakapokuwa tuna upload video zetu uwe ni mojawapo ya watu wa kwanza kuweza kuzitazama. So story ambayo tuko nayo siku ya leo ni story kumhusu mzee mzima Harmonize, ama ukipenda the CEO of Konde Gang Music Worldwide. Ni story ambayo inahusu tu ile story ambayo Harmonize ameweza kuwa ni msanii ambaye ameweza kushinda au msanii wa kwanza Afrika Mashariki kuwahi kushinda takriban tuzo tatu katika ushindani mmoja. Nataka tu nikutajie zile tuzo ambazo msanii wetu Harmonize ameweza kushinda. Ni tuzo ambazo zilifanyika kule New York nchini Marekani, ambapo ilikuwa ni maswala ya African Entertainment Awards USA, ama ukipenda AEA USA. Hizo ni abbreviations za African Entertainment Awards USA. Katika yale mashindano kuweza kuwa na wasanii wakubwa ikiwemo jamaa kwa jina Burna Boy, vile vile kuna msanii kwa jina Davido, kuna msanii kwa jina Diamond Platnumz, kuna Libianca, kuna Tiwa Savage, Yemi Alade, kuweza kuwa na Ayra Starr, kuweza kuwa na kule Asake, vile vile kumsahau kuna msanii kwa jina la Marwa Loud, kuna jamaa kwa jina Kizz Daniel, of course kuna Rema, of course kuwa na Wizkid, Adekunle Gold na vile vile Taylor ICU. Hao ni wasanii ambao waliweza kushirikishwa katika shughuli nzima ya kuweza kutuzwa pale katika African Entertainment Awards of USA, na Harmonize akaweza kuibuka mshindi, ama anaweza kuibuka mshindi katika tuzo zile, na naweza sema kwamba kuna baadhi tu ya zile comments ambazo zimeweza kuachiwa pale na macelebrity wengine pale Tanzania. Nikianza na jamaa kwa jina la Tunda Man ambaye ni vile vile ameweza kufanya na Harmonize ngoma kadha wa kadha. Tunda Man ameweza kuandika katika ukurasa wake wa Instagram kusema kwamba tuzo moja unaweza kuinunua ila tatu huiwezi. You deserve. Hashtag pale akaweza kuweka Harmonize hongera. So mzee mzima Kondeboy ameweza kuibuka mshindi katika vipengele vitatu. Kipengele cha kwanza kilikuwa ni King of Afro Bongo. Kipengele cha pili kilikuwa ni the best video of the year, alafu cha tatu akiwa ameshinda the African Artist of the Year kupitia wimbo wake wa Single Again. Kumbuka kwamba huu ni wimbo ambao alishaweza kufanya pale remix na msanii Ruger kutokea kule Nigeria, na ukaweza kufanya vizuri sana, ukaweza kufika katika kitengo cha kimataifa pale. So kitu ambacho naweza kusema kwamba ni Harmonize anazidi kufanya vizuri sana katika mataifa mbalimbali, isipokuwa tu Afrika bali kule majuu ambapo hizi tuzo zimeweza kufanyika kule. So congratulations Kondeboy kwa kuweza kubeba bendera ya Tanzania na vile vile bendera ya Afrika Mashariki kwa jumla.